Unaondoka?
Ndiyo, naondoka mwanangu, acha niwahi kazini.
Uliahidi ukienda kazini utaniletea zawadi. Leo je, utaniletea?
Ehe, hebu nikumbushe ni zawadi gani hivi ulisema?
Mimi naomba niletee yule mdoli wa paka, yule mkubwa mkubwa yule.
Sawa mwanangu, naahidi leo nitamtafuta mpaka nikuletee. Haya basi niache basi niwahi ofisini mwanangu, eh?
Sikia kwanza baba nikuulize. Hivi kwani unaweza ukamwachia house girl au house boy chumba chenu?
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo hata kidogo. Kwanza kuna vitu vya thamani mle kwenye chumba, halafu heshima haitakuwepo.
Na je, unaweza ukamwachia house boy au house girl gari yako hii aweze kuendesha kidogo?
Siwezi hata kidogo. Gari yangu ya thamani ninavyoipenda hivi, wapi, siwezi kumwachia yeyote.
Na je, ATM kadi yako unaweza ukamwachia house boy au house girl aweze kuishika?
Mwanangu, usiniulize tena maswali zaidi. Niwahi ofisini. Ni wazi kwamba siwezi kumwachia house girl au house boy ATM card. We, akatoe hela zote, si anaweza akachukua hela zote tukabaki maskini. Siwezi kumwachia. Haya, niache niende kazini.
Sasa kama hivyo vitu vya thamani vyote hamwezi mkawapatia house boy au house girl, je, na mimi mnavoniacha na house boy na house girl, je, kwa hiyo mimi hamnipendi? Mimi sio thamani kwenu?
Da, I say. Kwa kweli wewe ni wa thamani kuliko hivyo vitu vyote nilivyovitaja. Ni wa thamani kabisa na ninakupenda sana. Lakini acha niende kwanza ofisini. Nikirudi nitakuja kukueleza vizuri kabisa. Nitakupa jibu zuri, utafurahi. Kwa heri mwanangu.
Sawa, kwa heri baba.
I say, huyu mtoto leo ameniuliza maswali magumu sana. Ili swali sielewi hata ninakuja kumpa jibu gani. Ngoja nitakaa ofisini nifikiri au niombe ushauri kwa wenzangu. I say, mbona swali gumu sana hili? Sijui nifanyaje Mungu wangu akanielewa. Ingekuwa ni wewe mwenzangu, ungempa jibu gani? Labda uniwekee comment hapo chini nijue mwenzangu ungemjibu vipi.